Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa wakati huu na kwa muda huu Mungu ametujalia. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumsadiki Mungu, tuendelee pia kumshukuru Mungu kwa yote ambaye anatutendea katika maisha yetu. Bila Mungu hatuwezi. Bila Mungu hatuwezi. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Samueli wa kwanza sura ya 17, tutasoma kuanzia 20 hadi 30. Kesho yake Daudi aliamka asubuhi na mapema, na kondoo akamwachia mchungaji. Alichukua chakula na kwenda kama alivyoagizwa na baba yake Yese. Alipofika kwenye kambi ya Waisraeli, aliwakuta wanajipanga kwenye sehemu yao ya vita na wanapiga kelele za vita. Majeshi ya Waisraeli na ya Wafilisti walijipanga tayari kupigana vita, majeshi yakiwa yanakabiliana ana kwa ana. Daudi alimkabidhi chakula mtu aliyetunza mizigo. Akawakimbilia wanajeshi, akaenda kwa kaka zake na kuwasalimia. Alipokuwa anaongea nao, Goliathi yule shujaa wa Wafilisti kutoka Gathi alijitokeza mbele ya wanajeshi wa Israeli kama alivyozoea. Naye Daudi alimsikiliza vizuri sana. Waisraeli walipomuona Goliathi walimkimbia na kumwogopa sana. Waliambiana, "Je, mmemuona yule mtu aliyejitokeza? Ama kweli amejitokeza kuwakejeli Waisraeli. Mfalme Shauli atampa mtu yeyote atakayemuua mtu huyo utajiri mwingi. Zaidi ya yote atamuoza binti yake. Tena watu wa jamaa ya baba yake watakuwa huru, hawatalipa kodi." Daudi akawauliza wale waliokuwa karibu naye, "Je, mtu atakayemuua Mfilisti huyu na kuikomboa Israeli kutokana na aibu hii atafanyiwa nini? Ni nani huyu Mfilisti, mtu asiyetahiriwa, anayethubutu kuyatukana majeshi ya Mungu aliye hai?" Watu wakamwambia kama walivyokuwa wamesema hapo awali juu ya mtu atakayemuua Goliathi. Lakini Eliabu, kaka mkubwa wa Daudi, alipomsikia Daudi akiongea na watu, alimkasirikia Daudi akasema, "Kwa nini umekuja? Je, wale kondoo wachache umemwachia nani kule nyikani? Unajua ujeuri wako na uovu wako. Umekuja tu kutazama vita." Daudi akamjibu, "Sasa nimefanya nini? Je, siwezi kuuliza swali tu?" Daudi akamgeukia mtu mwingine akamuuliza swali hilo hilo, na kila alipouliza alipata jibu lile lile. Neno la Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Lakini Eliabu, kaka mkubwa wa Daudi, alipomsikia Daudi akiongea na watu, alimkasirikia Daudi akasema, kwa nini umekuja? Lakini Eliabu, kaka mkubwa wa Daudi, alipomsikia Daudi akiongea na watu, alimkasirikia Daudi akasema, kwa nini umekuja? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Somo letu la leo tunafundishwa juu ya roho ya Eliabu. Roho ya Eliabu ni roho destiny killer. Ni roho ya kuua ndoto za watu. Ni roho ya kuua ndoto za watu. Hawataki uinuke. Hawataki upige hatua. Na pia hiyo roho ya kuua ndoto za watu, kinachoudhi au kinachoumiza sana ni kwamba ni watu wako wa karibu ambao wameshindwa kutambua, hawataki kutambua uwezo au baraka ambazo Mungu ameweka ndani yako. Wanaona tu haufai, wanaona hauwezi chochote. Wanaona hauwezi piga hatua. Wanaona hauwezi piga hatua, wanaona hauwezi chochote, wanakukanyagia chini. Tumsifu Yesu Kristo. Wanakukanyagia chini. Watu wako wa karibu watang'ang'ana hata wakunyang'anya baraka kwenye mikono zako. Hawataki kutambua yale ambayo Mungu ameweka katika mikononi mwako. Hawataki kutambua yale ambayo Mungu ameweka katika mikononi mwako. Na nimesema ni watu wako wa karibu, ni watu wa damu yako, watu ambao wanataka kuua ndoto zako. Wakisikia unataka ufanye kitu fulani kizuri, kinawasumbua. Hiyo ndio roho ya Eliabu. Sasa sikiza, Daudi anaulizia ni nini inataka kuendelea hapa. Kaka yake anamwambia, alipomsikia akiongea na watu, anamkasirikia Daudi. Kwa nini umekuja? Tumsifu Yesu Kristo. Haujaisikia ndugu zako wanakuuliza, kwa nini umejenga? Kwa nini umepiga hatua? Mbona hukuniambia? Na ni kitu kizuri ambacho umefanya. Roho ya Eliabu ni roho, ni watu ambao uko karibu nao sana, damu yako ndio wanakupiga vita, ndio wanang'ang'ana na baraka zako. Hawataki ubarikiwe, hawataki upate chochote kwenye mikono zako, hawataki upate chochote kwenye mikono yako. Hata wengi wao hawaamini kwamba una uwezo. Utapata watu wa nje ndio wataamini uko na uwezo wa kutenda vitu fulani, lakini watu wako wakina Eliabu watataka wazime huo uwezo, watataka wafunge njia zako za kukufanya usonge mbele. Watakuzima. Watakuzima. Sasa jiulize, Daudi ameuliza tu nini inaendelea hapa? Wamesema nini? Ndugu yake Eliabu anamkasirikia. Mbia, kwa nini umekuja? Kwa nini umepiga hii hatua? Kwa nini unaulizia? Hatutaki ujue. Hatutaki ujue. Baki huko nyuma. Baki huko nje.
Asipojua atachukuaje hatua? Asipoulizia jue atafanya maamuzi namna gani? Atafanya maamuzi namna gani asipoulizia jue? Kwa hivyo roho ya Eliabu ni roho, ni destiny killer. Ni roho ya kuwa ndoto za watu. Na nimewaambia ni roho ambayo tuko nayo ndani, ndugu zako, ni watu wa damu yako, ni watu wako wa karibu. Ni watu wako wa nini? Wa karibu. Anamwambia, je, wale kondoo wachache umemwachia nani kule nyikani? Najua ujeuri wako na uovu wako, umekuja tu kutazama vita. Anamrudisha hata kwenye makondoo, na ajui huyu ambaye anaongea naye Daudi ako anointed, alishapakwa mafuta, Mungu ashamteua. Watu wetu wa karibu hawatambui mambo ambayo Mungu, makubwa ambayo Mungu ameweka katika mikono mwetu. Bado wanarudisha mtu kwenye kondoo, kwenye maisha ambayo Mungu amemtoa huko. Bado wanarudisha mtu kwenye maisha ambayo Mungu alishamtoa huko. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Watu wa karibu hawatambui mambo makubwa ambayo Mungu ameweka ndani yako. Hawatambui. Ndio maana unaona Eliabu ndiye ameinuka, hataki ndugu yake mdogo wake aelezewe, ajue ni nini kinaendelea. Mbona analeta makasiriko? Mbona ukasirike kwamba ndugu yako anaulizia, mdogo wako anaulizia kujua Ni nini ambacho kimesemwa? Roho ya Eliabu ni roho mbaya sana. Haitaki kuona ukiinuka. Haitaki kuona ukipiga hatua katika maisha. Roho ya Eliabu. Kwenye somo letu la leo tumeambia jinsi Daudi alijitoa nenda kwa kaka zake. Alichukua chakula kwenda kama alivyoagizwa na baba yake Yese. Alipofika alipata Waisraeli wanajipanga kwenye sehemu yao ya vita na wanapiga kelele za vita. Kulingana na upako ambao Daudi ako nao, amefika kwa wakati mwafaka. Amefika kwa wakati unaohitajika. Kuta wanajipanga kwenye vita. Kumbuka Daudi alishapakwa mafuta, ni mpiganaji hodari na roho ya Mungu yuko ndani yake. Kwa hivyo wakati huo majeshi ya Waisraeli na majeshi ya Filisti walikuwa wamejipanga tayari kwa vita kupigana. Naona Daudi alifika wakati mwafaka. Daudi alipeana chakula, akakimbilia wanajeshi, akaenda kwa kaka zake na kuwasalimia. Alipokuwa anaongea nao, Goliathi alijitokeza mbele ya wanajeshi wa Israeli kama alivyozoea. Tayari, yani Mungu amemwonyesha ndio huyu sasa Goliathi, muone. Naye Daudi alimsikiliza vizuri sana. Alimsikiliza vizuri sana. Alimsikiliza vizuri sana. Waisraeli walipomwona Goliathi walimkimbia na kumwogopa sana. Tayari hawajaanza kupigana. Waisraeli wamekimbia na kuogopa. Kaanza kuambia, mmemwona yule mtu aliyejitokeza? Ama kweli amejitokeza kuwakejeli Waisraeli. Mfalme Shauli atampa mtu yeyote atakayemuua mtu huyo utajiri mwingi. Zaidi ya yote atamuoza binti yake. Tena watu wa jamaa ya baba yake watakuwa huru, hawatalipa kodi. Huyo mtu lijipande la mtu likubwa kama nyumba. Washatoroka.
Kwa kumuona tu hivyo washatoroka. Hapo ndio Daudi alianza kuulizia, je, mtu atakayemuua Mfilisti huyu na kuikomboa Israeli kutokana na aibu hii atafanyiwa nini? Ni nani huyu Mfilisti, mtu asiyetahiriwa, anayedhubutu kuyatukana majeshi ya Mungu aliye hai? Ujue majeshi ya Mungu hayatukanwi. Taifa la Mungu halitukanwi. Huwezi fungua limdomo lako naanza kutukana majeshi ya Mungu. Mungu wa majeshi atapambana na wewe. Mungu wa majeshi atafanya nini? Atapambana na wewe. Mungu wa majeshi atapambana na wewe. Hauwezi ukaaibisha taifa lake Mwenyezi Mungu, hauwezi. Alipoulizia watu walimwambia iko hivi na hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wakati tunaulizia mambo fulani, umeambiwa kuna shamba mahali, kuna kitu project mahali, tunaulizia. Kuna kitu mahali cha kuinua maisha, tunaulizia. Na kitu cha kuinua maisha yako, kubadilisha maisha yako, huwa tunaulizia. Tumsifu Yesu Kristo. Huwa tunafanya nini? Tunaulizia. Huwa tunaulizia. Sasa sikiza. Lakini Eliabu kaka mkubwa wa Daudi alipomsikia Daudi akiongea na watu, alimkasirikia Daudi. Akasema, kwa nini umekuja? Alipomsikia akiulizia. Watu wanapotusikia tukiulizia vitu ambazo zitabadilisha maisha yetu, zitafanya tujulikane, zitafanya upige hatua, utengeneze faida, fanya nini? Roho ya Eliabu inainuka na kutaka kukuzima. Hamutatuzima tena. Wanaleta makasiriko. Unaweza pata mtu amefura hata kwa nyumba. Si nimesema roho ya Eliabu haiko mbali. Umeongea kitu ya maendeleo, mtu anafura na kuleta makasiriko kwa nyumba. Atatamka vitu vichafu. Atafanya mambo ambayo sio. Wengine watatumia nguvu za giza. Roho ya Eliabu wako tayari hata kutumia nguvu za giza kukunyamazisha. Watakuendea kwa waganga, kwa wachawi, watapita nyuma, wataenda wataongea na yule mtu ambaye angekusaidia wainuke asikusaidie. Jamani, roho ya Eliabu ni mbaya sana, ni mbaya sana. Wataongea jinsi nitakani uwe unachunga kondoo, jinsi nitakani uwe na maisha ya chini. Kana kwamba Mungu amekuumba ubaki kwa maisha ya chini, usiaisonga mbele.
Na tusiyesonga mbele. Wanaongea jinsi wanavyokujua, najua ujeuri wako na uovu wako. Daudi ako na ujeuri gani? Ako na uovu gani? Kuulizia tu. Hivyo ndivyo watu destiny killers, watu wa kuua ndoto zetu, ndivyo wanavyoongea vibaya kutuhusu. Ndivyo wanavyoongea mbaya kutuhusu. Tumsifu Yesu Kristo. Daudi akamjibu, sasa nimefanya nini? Je, siwezi kuuliza swali tu? Siwezi kuuliza kitu? Jamani, ukiona mtu anataka kukukalia ili usipige hatua, kataza, hata ongea, acha kunyamaza. Eliabu akikunyamazisha, unanyamaza. Unanyamaza nini? Ongea. Na pia tazama kwa watu wengine ambao watakuinua. Daudi akamgeukia mtu mwingine akamuuliza swali hilo hilo. Usibadilishe nia yako. Usibadilishe swali. Kama Eliabu, kama ndugu zako hawataki kusaidia, ukutane na ndugu zako, geukia kwa watu wengine watakusaidia. Na alipata jibu hilo hilo. Tumsifu Yesu Kristo. Na hapo ndio njia zako zitafunguka. Ukinyamaza, njia zako ukisoma kidogo mstari wa 31 utasikia watu fulani ambao walimsikia Daudi alivyosema walikwenda kumwambia Shauli, naye Shauli akaagizwa aitwe. Hapo ndio mambo ya Daudi ilifungukia mpaka akamua nani? Goliathi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tupambane na roho ya Eliabu, tusiache Eliabu atukanyagie chini. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru kwamba tunapokuitisha unatenda. Nakushukuru hata kwa baraka ambazo umeweka katika mkononi mwetu. Mungu, umeweka mambo mengi makubwa katika mikono za watu wako. Umeweka biashara, umeweka uongozi, umeweka vipaji, umeweka utajiri, umewekea na karama tofauti katika mikononi mwao. Mungu, kwa njia ya kipekee na kushukuru kwa hizi zote ambazo umeweka katika mkononi mwako. Lakini Mungu, roho ya Eliabu imeinuka. Roho ya Eliabu imeinuka ya kutaka kutunyamazisha, ili kile ambacho umeweka katika mkononi mwetu, ili ile baraka ambayo umeweka katika mkononi mwetu, mambo makubwa ambayo unataka tutende, tusiweze kuinuka na kuyatenda. Na wanaotupinga, wanaoua ndoto zetu ni wakina Eliabu, watu wa damu yetu, watu wetu wa karibu, watu ambao hawatuoni sisi kama ni kitu chochote. Naomba Mungu ukatutetee. Naomba Mungu ukatutetee kutokana na mikono za kina Eliabu, destiny killers. Wanataka hata kutunyang'anya baraka katika mkononi mwetu. Hawataki tuinuke. Tuondoe katika mkononi mwao.
Mahali popote tulikuwa tumefungwa na wakina Eliabu, Mungu tufungue. Maana wewe ushatubariki, ushaweka utajiri katika mkononi mwetu, ushaweka mambo makubwa katika mkononi mwetu. Tufungue. Tufungue na tufungue kabisa. Eka baraka kwa watu wako wana Padre Pio na wote ambao wanakusikiliza saa hizi. Kutana na mahitaji yao. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea ili Eliabu wasije wakafunga baraka zetu, wasije wakawa kizuizi kwetu kutimiza yale ambayo Mungu anataka tutende. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea, naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Mbarikiwe sana. Kweli tunaenda kupambana na roho ya Eliabu. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.